Mkapa FUMAO ndani ya hatua za kilele za kusherehekea kufuzu ubingwa wa AFCON msimu huu. Pointi 7 sasa leo zimeongezeka. Hongereni wa Tanzania.
Labda niseme tu asante na shukrani sana. Haikuwa kazi ndogo, ilikuwa kazi ngumu. Labda tu niseme ilikuwa ngumu kazi kushinda hapa Benjamini.
Kumbe ilikuwa kazi kibarua ni
Sisi Taifa Stars tutafuzu AFCON, yani tumewapiga konzi la Msuva Simoni. Tanzania, Tanzania we need to qualify. Uwezo huo tunao, tutafuzu AFCON. Nafasi bado tunayo, tuna michezo mkononi. Tanzania sema woyo, tunaenda AFCON. Tanzania, Tanzania we need to qualify.
Michezo mnayo mkononi, lakini michezo iliyobaki kuna huo mmoja wa Algeria ambaye naye pia anataka kufika kwa kishindo kizito AFCON msimu huu. Mmejipangaje?
Kwanza Algeria kushakuwa kama nyumbani kwa sababu Young Africans ashakwenda kucheza, kwa tutatoa uzoefu, baadhi ya wachezaji wetu watatoa na viongozi bwana Algeria, ili ushinde kuna ufuate hichi hichi na hichi na hichi, na insha Allah tutakamilisha. Algeria walaini tu, kashapigwa mu Algeria kwao bwana, si tumshindwe yule. Amepigwa mtu ambaye Yusuf Alja bingwa pale, anashindwaje yule mwenye taifa lake? Atafungwa tu. Tanzania tuna timu nzuri na insha Allah tutaqualify.
FUMAO, nimekuona dakika 90 leo na zile 6 sui 8 za nyongeza ulikuwepo uwanjani. Umekionaje kikosi? Kumekuwa na vimaneno maneno kwamba kikosi kitoshei wa Tanzania kutembea kifua mbele kwamba msimu huu watafuzu.
Mimi naamini hakunaga, yani huwa katika mwalimu anapopanga kikosi hazikosaki kasoro. Yani kasoro zinakuwaga nyingi mno, hata ufanyaji lazima kasoro ziwepo. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu yeye ndo anajua na yeye ndo ametrain na wachezaji for a long time, kwa hiyo anawajua ampange nani amweke nani. Kwa hiyo kikosi kwa kizuri, alhamdulillah tumepata matokeo. Happy God Msuva Simon, shujaa wa muda wote wa Taifa Stars, basi ametokoa.
Anasema ndo mwenye timu yake.
Ndo mwenye timu yake kwa upande wake, lakini kwa upande wetu wote ni timu yetu yote. Naam.
Yupi alikuwa pendekezo kubwa sana kwa upande wako? Tumeona Simon Msuva ambaye ameandikia Taifa Stars kwa leo ushindi, lakini yupi ambaye alikupendezea machoni mwako?
Alinipendezea machoni mwangu mimi ni tuseme wachezaji wote wamecheza mpira mzuri, lakini nilipenda yule dogo alovaa namba 6 akatoka sabu, sijui anaitwa nani. Anacheza Serbia sijui namba 6 hivi, mfupi mweusi. Fundi sana, ameplay vizuri sana, amecheza vizuri, ana kasi, ana akili, anakaba anapopoteza mali. Kwa hiyo mimi nimemweka kama man of the match kwangu, japokuwa alitoka sabu.
Hivi tuseme ile ilikuwa ni mbinu ama ni ajali tu za wale watoto? Tumeona kama ile trick iliyowaumiza Yanga kule Algeria ndio leo imetaka kumuumiza Niger hapa uwanjani. Mipira ilikuwa mingi mingi mingi, mnaizungumzia?
Kama staili hii wameifanya kwa mbinu, basi mimi naomba Tanzania waiache kwa sababu si staili nzuri. Staili hii ndio imetuumiza sisi kule Algeria. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa kwanza wakati Young Africans ametoka kucheza akasema jamani, hii staili ni mbaya, tumekutana nayo imetupotezea muda kwenye mchezo, hatujaipenda. Kwa hiyo na sisi tunapokuja kuirudisha wenzetu wanasema kumbe Tanzania nao wanaifanya, tukienda tukifanyiwa sisi wenzetu basi tusilalamike. Lakini si sehemu nzuri. Kwa yani bora ingefanya kwa klabu, lakini ni taifa, kwamba nchi yote inaangaliwa kwamba vijana vipi wametrainiwa vipi mpaka wanatupa mipira uwanjani. Kwa hiyo mimi naomba kama ilipangwa basi iachwe mara moja, mara moja iachwe.
Okay, FUMAO, mimi nategemea tayari umeshajipanga na shairi la kumuaga Profesa Mwalimu, bingwa wa mabingwa aliyebeba ubingwa wa nyumbani mara mbili mfululizo, mwalimu aliyefikisha Yanga katika nafasi kubwa zaidi. Natumai ushamwandalia kwa heri yake ya shairi moja zito sana. Profesa Nabi.
Shairi lake Profesa Nabi sijaliandaa, ila inshallah nitaliandaa kwa sababu leo hamna, sio huzuni.
Hauna huzuni.
Klabu ni ya mashabiki, klabu ni ya kila Mtanzania ambaye anaishabikia Yanga. Kwa hiyo wamepita makocha wengi wazuri. Yupo Hans van Pluijm ambaye alifanyia Yanga mazuri na akaondoka. Amekuja Profesa Nabi amefanyia mazuri na ameondoka. Kwa hiyo ataibaki kwenye timu ni mashabiki, viongozi na wachezaji, benchi la ufundi wataondoka. Kwa hiyo mimi nimtakie tu kila la kheri kwa endapo na inshallah afanye vyema. Karibu tena Tanzania.
Ule ni wakati sahihi kweli Profesa kuondoka kipindi ambacho Yanga ina maono makubwa zaidi msimu ujao.
Angeondoka wakati mbaya ingekuwaje? Yaani sisi tumemvumilia kwa sababu alipoteza michezo katikati na usikia tetesi, viongozi wakamvumilia wakakaa naye mpaka amefikisha hapa. Ni hatua kubwa. Kwa hiyo anapoomba asogea katika hatua fulani, huwezi kumng'ang'aniza mtu, ni biashara na mwenyewe anatafuta ulaji, anatafuta CV zake, tunamwachia akatafute pengine. Inawezekana kuondoka kwake ndio ujio wa mafanikio ya kocha mwingine. Kwa hiyo all the best Professor Nabi yako.